Peter Edson Mbilinyi, katibu mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Bwana Mbilinyi, Jumamosi ile asubuhi tukio lilivyotokea pale Kariakoo, ulikuwa wapi na habari zilikufikiaje?
Ilikuwa ni asubuhi, mimi nilikuwa ndio nimefika eneo langu la biashara, na kwa kawaida wafanyabiashara wote huwa tukifika tunaanza kuwapanga vijana namna ya kuweza kuchakarika, kupokea wateja na kuweka namna gani.
Mawinga wale au?
Yala, biashara zote zina mawinga, mawinga lazima wawepo, wanatusaidia katika kuweza kupush biashara. Nilipofika pale niliona mtu kanibipu. Manake nawasiliana na wafanyabiashara wengi. Kanibipu, sikushughulika na simu. Lakini dakika chache kwa sababu nilikuwa na seti vijana wangu kwenye kazi, nikachukua simu niangalie ni nani kanibipu. Nilivyo na simu nani kanibipu, nikakuta kuna alama kwenye WhatsApp icon. Nilipofungua group lile la wafanyabiashara, nilikuta taarifa kwamba Mchikichi kuna jengo limeanguka. Ilibidi niache kila kitu nitoke kwenda eneo la Mchikichi.
Mm.
Ulikuwa sehemu gani wakati huo?
Nilikuwa ofisi yangu mimi iko hapa Big Bone, mtaa wa Kariakoo na Kongo, sio mbali na Mchikichi.
Big Bone. Na yeye ulitembea tu pale mpaka Mchikichi.
Nilitembea faster kwenda pale Mchikichi na kuanza zile taratibu za kuanza kuangalia namna gani.
Ulipofika ni kitu gani ulikiona?
Nilikuta jengo liko chini, nilikuta watu wako busy katika hali ya kuokoana, kama vile desturi yetu wa Tanzania tulivyo, ikitokea janga huwa tunasaidiana kwa haraka. Kwa hiyo nilikuta pale wafanyabiashara ya karibu wakianza zoezi la kuanza kuwaokoa watu wengine. Pia ikabidi nianze kushirikiana nao, na niliuliza tayari mmeshawafahamisha fire? Wakasema ndio tumeshawafahamisha. Kwa hiyo sisi tukaendelea kuanza kuwaokoa wale watu wa mwanzo mwanzo pale, kuanza kutoa, kwa sababu lile jengo lilikuwa lina wafanyabiashara, lakini lilikuwa lina store za kuhifadhi mizigo kwa juu. Kwa hiyo lilivyodondoka, manake kuna mizigo mingine ilishuka chini, na pale nje tayari kulikuwa kuna baadhi ya watu walikuwa washafungua. Kwa hiyo kuna ngazi ile mbele na ile ngazi ilikuwa imeanguka. Kwa hiyo palikuwa pana hali fulani ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu ambaye yuko ndani, ambao hata alikuwa anatamani kutoka, ilikuwa ni ngumu sana kutoka. Kwa hiyo tulianza kuwasaidia wale ambao walikuwa wameangukiwa maeneo yale.
Kuweza kutoka.
Yeah.
Nilikuwa nafikiria tu ilikuwa ni Jumamosi asubuhi, ingekuwa siku kama ya kazi kama Jumatano saa 8 ya mchana, hali ingekuwa mbaya zaidi, sio?
Ndio. Hakika.
Kwa sababu watu wangekuwa wengi.
Ingekuwa ni siku ya kazi. Ingekuwa ni siku ya kazi.
Mm.
Ule mtaa ni mtaa mmoja ambao unakuwa very busy masaa yote. Hata ukipita saa 2:30 usiku unaweza kukuta unasukumana na watu kukatisha. Ni mtaa mmoja ambao unajaa sana watu. Sasa hata mimi wazo langu lilikuja nikasema hapa ingekuwa ni saa 4 ingekuwaje? Kwa sababu kuanzia Kariakoo kuanzia saa 4 watu wanajaa zaidi. Kwa hiyo ilikuwa saa 3.
Ilikuwa saa 3 hivi.
Sasa ingekuwaje? Kwa hiyo yote tunasema ni Mungu amepanga. Hatuwezi kuzuia kwamba kufanya kazi ya Mungu.
Kama ni mhudhuriaji mzuri wa Kariakoo, kuna namna majengo yale ya biashara huwa yanakuwa na korido hivi, na lile jengo nalo lilikuwa hivyo hivyo.
Ya ndio. Lile jengo pia lilikuwa na corridor.
Kwa hiyo ni frame frame frame.
Ya, lilikuwa lina corridor ndani na lilikuwa lina corridor na juu yake pia kulikuwa kuna corridor na maduka.
Mm.
Sababu majengo mengi Kariakoo yalijengwa zamani sana kwa malengo ya kuwa ni makazi.
Mm. Mm.
Ndio.
Lakini kwa mfumo wa Kariakoo, kwa sababu ile ni soko la nature, yani natural, sio kwamba ni soko ambalo limetengenezwa. Siku zinavyozidi kwenda uhitaji wa maduka unakuwa mwingi. Kwa hiyo watu wanazidi kujaa na wenye nyumba wanazidi kuongeza frame,
Linatanuka maana
Wanabadilisha mfumo wa nyumba.
mfumo wa nyumba.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa na wafanyabiashara wengi walikuwepo.
ili wa kibiashara zaidi. Najua kuna uchunguzi utafanywa na tutakuja kuambia kitu gani hasa kimetolewa.
Ya. Ya, ndio.
Tunafahamu kwamba mna mkutano mkubwa ambao mmetarajia kufanya tarehe
Tarehe 21 mpaka 23.
21 mpaka
Ndio. Ndio.
Mm.
23. Mtaendelea kama mlivyopanga?
Tutaendelea kwa sababu ni Disemba. Kwa nadhani mpaka kipindi hicho nadhani tutakuwa kidogo tumesha poa poa ya
Ni Disemba. Hali itakuwa imetengemaa.
Kwa hiyo imesogezwa mbele.
Kariakoo Summit. Ya, tumeweka mbele mpaka Disemba.
Okay.
Na katika eneo lile ambalo limefungwa, yale maduka mengine ambayo yamefungwa huu mtaa hii Kariakoo Magharibi, yale maduka ambayo yapo mbali sasa na eneo ambayo jengo limeanguka yatafunguliwa hivi karibuni?
Ndio. Ya, kwa sasa Kariakoo tulichokibezi na kwa wafanyabiashara wote nadhani.
Mm.
Hatujabezi kuangalia tunachokiingiza. Kimebezi sana kuangalia zile nafsi za watu, roho za watu. Na nishukuru Mungu, Watanzania kwenye hili janga pia nimeona kama tumeelimika fulani.
Sijaona watu wakiibiana mizigo. Zamani ilikuwa ikitokea tatizo mtu anakimbilia mali.
Mm.
Mm.
Lakini kwenye janga hili nimejifunza watu wengi wanakimbilia kuokoa nafsi za watu.
Watu.
Kwa hiyo naamini serikali kwa kuwa inaendelea kufanya ziko kwenye hatua ya mwisho ya uokoaji.
Mm.
Wakimaliza naamini tutaendelea kufungua. Kwa sasa hivi wameweka beria sehemu
Mm.
Na
nyingi na
Yeah.
nilitaka nijue kwa sababu siku ya kwanza kabisa kitu cha kwanza kilichokuwa kinafanyika mbali na nyie kutoa watu baada ya vyombo vya habari kufika, tuliona mizigo ikitolewa.
sehemu kubwa ya
Nikatamani kujua mlikuwa mnatoa kwa utaratibu, mnaisimamia inapokwenda, au ndio kama kawaida tumezoea kuna watu wanaenda na upepo?
Mm.
Bahati nzuri pale kuna baadhi ambao wahusika wa mizigo hawakuwa ndani ya jengo, walikuwa nje.
Mm.
Mm.
Sasa wale ambao walikuwa na mizigo yao ilikuwa inatolewa kwa taratibu, na uzuri Kariakoo tunafahamiana kwamba huyu duka lake ni fulani, duka lake ni fulani.
No, okay.
Kwa hiyo hata mdoli ile inayosimama nje mtu anajua mdoli wangu ni huu. Kwa hiyo kuna baadhi ambao mizigo ilikuwa ya kwao, wakichukua unamuuliza kabisa, wewe mzigo unapeleka wapi? Mzigo wake unamwachia, anauhifadhi.
Mm.
Lakini kuna ile ambayo ilikuwa inatolewa kwa lengo la kutengeneza njia, imehifadhiwa sehemu, tumeirundika sehemu, na nadhani kuna utaratibu utakuwepo mzuri tu. Hata wanapotaka kushusha ile jengo, kuna mizigo iko ndani, kuna mizigo iko floor ya juu kabisa, tutaihifadhi mtaa fulani, alafu kuna wale ambao wapo wenye mizigo yao, tutatengeneza utaratibu mzuri wa kila mtu aweze kupata mzigo wake.
Mm. Mm.
Mm.
Najua hatufikirii masuala ya mali sahizi, lakini
Haswa.
lazima mnapitia kipindi kigumu sasa hivi, hamwezi kufanya shughuli zenu.
Haswa sana sana.
Mm.
Kwa mfano kila baada ya muda tunapata uchungu kwa sababu unakuta kuna watu unakuta ni ndugu wa karibu, kwa sababu hata mimi pia nina ndugu zangu wako pale. Kuna mmoja amefariki, mtoto wa ndugu yetu mmoja Mbilinyi amefariki, na jana wamesafirisha kupeleka huko kuzika, alikuwepo mle ndani.
Yeah. Pole sana.
Unaona? Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunapitia muda wote, mioyo bado inavuja, lakini mwisho wa siku tunasema ni kazi ya Mungu.
Poleni sana. Mm.
Yeah.
Kabisa, kabisa. Tunashukuru sana na tunashukuru vile vile kwa kuweza kutenga muda wako na kuja huku. Najua kuna mambo mengi sana yanaendelea sasa hivi pale. Kwa hiyo asante sana kwa kuweza kuja na kuzungumza na sisi.
Okay, asante.
Na asante sana na pole sana, na tufikishe pole zetu kwa jumuiya nzima ya wafanyabiashara wa Kariakoo.
Okay, shukrani, asante sana.
Asante sana. Shika.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.